Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera ameanza maneno ya chokochoko kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, hapa naozungumzia Simba Sports Club. Wakati bado akiwa kwenye presha ya kufukuzwa, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amefunguka kuwa haoni dalili za wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club kuchukua tena ubingwa wa ligi kuu msimu huu, akienda mbali zaidi kwa kusema anajua atamalizia wapi watakapokutana. Simba anaongoza ligi ikiwa na jumla ya pointi 21 ikipoteza mchezo mmoja pekee, wakati Yanga ikiwa katika nafasi ya 17 ikiwa na jumla ya alama 7 baada ya kucheza mechi 4 pekee ikishinda mechi 2, sare moja na kupoteza mchezo mmoja. Akizungumza baada ya kutoka Misri, Zahera alisema kuwa ana uhakika kuwa Simba ya msimu huu haitoweza kuchukua ubingwa licha ya kufanya usajili mkubwa. Ligi ya msimu huu ni ngumu kwa kweli, kila timu inajaribu kuonesha ushindani. Binafsi sioni dalili za Simba kutetea ubingwa wao kwa mara tatu. Hilo halitowezekana kutokea kwa sababu ukiangalia kila timu inajitahidi kupambana. Kushinda mechi nyingi katika ligi ambayo bado haijafika mbali haliwezi kuwa swala ambalo linaweza kuwapa ubingwa, kwa sababu huu ni msimu mwingine, kila kitu kimebadilika na hata tutakapokutana nao wajue itakuwa tofauti, kwani nimeshawajua vizuri mambo yao, alisema Zahera. Hizi ndizo kauli chache ambazo kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera Papa ameweza kuzitoa baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa jumla mabao 4-0 dhidi ya Mbeya City hapo jana. Lakini pia tukashuhudia klabu yake Dar es Salaam Young Africans wakiweza kusukumizwa nje kwenye michuano ya kimataifa baada ya kukubali kipigo cha jumla mabao 3-0, hivyo kufanya ile aggregate kuwa jumla mabao 5-1 kutoka kwa Pyramid inayopatikana pale nchini Misri. Kwa hiyo kama Zahera ameanza kucheza mind game fulani hivi kwa kutoa kauli hizi ambazo pengine zinaweza zikawa zinawaharibu Simba kisaikolojia, lakini so far tumeshuhudia kocha wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems amekuwa sio mtu wa kuropoka sana wala sio mtu wa maneno mengi, bali amekuwa ni mtu ambaye yeye ana focus zaidi kwenye kazi yake na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuimprove timu yake ili iweze kupata matokeo chanya uwanjani. Kwa hiyo kwa kipigo cha jana, Dar es Salaam Young Africans sasa imekata tiketi rasmi ya kushiriki michuano ya kitaifa ambapo sasa itarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kiukamilifu, lakini pia ile michuano ya Azarsports Federation Cup ambayo itaanza hivi karibuni. Kwa hiyo ni vizuri sasa kuona ule ushindani unarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kitaongeza chachu na ile ari ya kupambana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kama tulivyoweza kumsikia Zahera ameweza kutoa maoni yake kwamba haoni dalili za Simba kuweza kutetea ubingwa msimu huu. Kama tunavyofahamu ligi, kiusema kweli, ligi ni ngumu sana na imekuwa ina ushindani ukizingatia idadi ya timu ambazo zinapatikana, timu 20. Kwa hiyo inahitaji timu ambayo inataka kuwa bingwa iweze kuwa na kikosi ambacho ni kipana, lakini pia kina uwezo wa kutafuta matokeo kwenye mechi za ugenini, lakini pia kwenye mechi za nyumbani. Sasa tukiwatizama wale title contenders ama watu ambao timu ambazo zinaweza kugombania ubingwa msimu huu, kwanza hatuwezi kutaja title contenders bila kumtaja bingwa mtetezi. Hapa namzungumzia Simba Sports Club. Huyu ndio mtu ambaye ana asilimia kubwa za kuutetea ubingwa wa ligi soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye title contenders wa msimu huu klabu ya soka ya Simba inashikilia namba 1, alafu tunakuja wengine kina Dar es Salaam Young Africans, Azam FC na wengine ambao wameibuka na kufanya vizuri. Kagera Sugar pia ameonekana na mwanzo mzuri, japo hizi timu ambazo zinatokea mikoani huwa zinaanza mwanzo mzuri, lakini ikifika katikati huko ligi ikianza kuchanganya zinaanza kupoteza michezo throughout. Kwa hiyo kwenye title contenders kuna timu tatu ambazo ni Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans na Azam FC. Hawa watu ndio wana uhakika wa kuchuana mpaka msimu utakapoisha kwenye kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Zahera ambapo ametoa kwamba kauli yake kwamba Simba haiwezi kutetea ubingwa. Sasa tuangalie watu ambao wanaweza kushindana na Simba msimu huu. Tukianza kuwatizama Azam FC. Azam FC walianza vizuri chini ya kocha wao Etienne Ndayiragije ambaye yeye sasa alikuwa ameshinda mechi kadhaa na kuweza kuruhusu goli ya kufungwa kwenye mechi ambazo alishiriki takriban mechi 4 kama sio 5. Baada ya hapo akaweza kuachana na Azam FC na akajiunga na timu ya taifa ya Tanzania kwa mkataba uliokamilika. Sasa kuanzia kocha wao mpya aweze kuja, japo hajaweza kuanza kazi rasmi kutokana na vibali vyake kutoweza kukamilika, lakini mechi ya Simba Sports Club aliweza kupoteza na akaja akapoteza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo akaja akapoteza michezo miwili hapo kwa mpigo, ni kitu ambacho kikamshusha kidogo kwenye msimamo wa ligi.
Lakini so far bado ligi ni marathon, kwa hiyo wanaweza wakagain ile consistency back na wakaweza kushinda na hatimaye kuja kumchallenge Simba Sports Club ambaye bado anaongoza pale kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, au sio? Pia tumtazame Dar es Salaam Young Africans ambaye ndo timu ya Mwinyi Zahera aliyezungumza kauli hizi kwamba Simba haiwezi kutetea ubingwa. Ukitizama kikosi cha Yanga kilianza vibaya msimu wake kwa kupoteza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, wakaja wakatoka sare na sasa wakaja wakashinda mchezo ule mchezo dhidi ya Coastal Union na wakaenda wakashinda dhidi ya Mbao FC. Kwa hiyo tunaona Yanga ina improve kutokea kwenye kupoteza ikaja ikapata sare na ikaanza kushinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine wana gain ile consistency na momentum ya ushindi ambayo inaweza ikaja kumchallenge klabu ya soka ya Simba kwenye kuwania ubingwa, au sio? Lakini so far kama nilivyoweza kusema, ligi ni marathon, ni mbio ndefu sana za takriban mechi 38 ambazo zitapigwa msimu huu. Kwa hiyo ni mapema sana kusema mtu fulani hawezi kuwa bingwa ama mtu fulani anaweza kuwa bingwa kutokana na league marathon ya msimu huu. Kwa mfano sasa hivi tukitoa msimamo Kagera Sugar anafuzu kwenye top 4 kwenye kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Lakini je, baada ya mechi 38 Kagera Sugar ataendelea kuwepo pale kwenye msimamo kama jinsi ambavyo ana nafasi aliyokuwa nayo sasa hivi? Ni kitu cha kusubiri, lakini pia ndio umuhimu wa kusema kwamba tunahitaji consistency na momentum kwa ajili ya kuweza kupata nafasi mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far hiyo ndo kauli ambayo ametoa Mwinyi Zahera, lakini sijui yeye anajipangaje sasa na kikosi chake kuweza kumchallenge bingwa mtetezi Simba Sports Club kwenye kuwania ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu huu. Na tunashuhudia Simba baada ya kupoteza mchezo imekuja na kasi ya ajabu baada ya kumpatia Mbeya City zile 4G. Sasa wanamsubiria Tanzania Prison Jumatano na tutaona kitu kitachotokea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuletea updates zote kuona jinsi gani ambavyo ligi kuu inaenda msimu huu, lakini mwisho wa siku bingwa akipatikana ndo tutajua kauli ya Zahera ilikuwa ya kweli ama sio ya kweli. Hebu niachie wewe comment, unahisi nini baada ya kauli ya Mwinyi Zahera kwamba Simba haiwezi kutetea ubingwa msimu huu? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Ali and this is Azarsports. Muchas gracias.